Asante. Rais wa Jamhuri ya Kenya anaweza ita mtu yeyote na Mkenya yeyote anaweza enda kutembelea rais akiwa amepata mwaliko. Sisi hatujapata mwaliko, na wale tulipata mwaliko na hatujaenda ni kwa sababu hatuoni haja ya kwenda kule. Kuna miradi mingi sana hapa Ukambani imekwama, na mimi nafikiria Kenya Kwanza imeanza kampeni yake ya mwaka wa 2027. Hiyo ndio tunaweza sema. Na ukiona wale wameenda mahali pale ni wale watu wanataka, tunawajua kama wengi political brokers ambao wanasimamanga tu kila election, lakini kazi yao tunajua wako kwa biashara. Wameenda kukunywa uji pale, kukunywa chai na maji na maybe kitu ingine ya kuenda kuvinjari. Tukisema watu wanaenda Ikulu kuangalia ni nini iko kule ama kuzungumzia maendeleo, hiyo sioni kamwe, kwa sababu bajeti inapitishwa katika bunge la kitaifa, National Assembly. So sioni kwa nini sasa tulitoka wakati wa KANU na mama kwenda kupiga magoti, badala ya watu waende mbunge kupitia viongozi wao wang'ang'ane kule, wao wameenda kule Ikulu. Jambo la pili, sisi hatukuona haja ya kwenda mahali pale. Kwa sababu gani? Tumeona ODM na Kenya Kwanza wanataka kuua ugatuzi katika taifa letu. Na ni kuua ni aje? Ukiangalia zile fedha zinaenda kwa ugatuzi kama CDF, serikali kuu tunaona vile UDA na ODM wameshikana mkono, wanataka kutoa. Wanasema hiyo fedha iende kupitia kwa gavana, na tunajua serikali kuu iko na majukumu yake. CDF haikuji kufanya ile kazi inafanywa na pesa za county. CDF inakuja kufanya yale majukumu ya serikali kuu ya kitaifa, na hiyo fedha ikitoka imeenda na imeenda. Kwa hivyo hakuna haja ya watu kuanza kwenda pale, na tunajua tu watu wanaendelea kumalizwa, kwenda kupewa chai pale na unatoka, alafu nchi inaendelea kuzoroteka. Jambo la pili, Kenya Kwanza imefanya historia. Ugatuzi ule ulioanzishwa na Mheshimiwa Mwai Kibaki, tunaona serikali hii inaua ugatuzi. Na inaua aje? Siku ya leo tunaona tuko na bajeti ya trilioni 4, 4.2 trillion. Lakini ukiangalia ile percentage ya out of 4.2 trillion ile inaenda katika ugatuzi, unaona hiyo fedha ni kidogo sana. Actually ni asilimia 8.9, 8.9%, na serikali kuu inabaki na karibu ya 92% inabaki kule juu. Watu watasema hiyo si sawa, kwa sababu kuna ule msemo si msemo, kuna ile sheria inasema the last audited account. The last audited account is determined by national government. Kwa hivyo ingefaa tukue watu wanaenda Ikulu kuzungumzia mambo mengine, si wanaenda Ikulu kuzungumza kwa sababu ati wanasema wanadanganya watu wa eneo hili ati wanaenda kuzungumzia maendeleo, na ili hali maendeleo karibu yote ile ambayo ilikuwa imeanzishwa na serikali iliyopita ya kitaifa, hii serikali haijatimiza kamwe. So hatukuona haja ya kwenda mahali pale. Na niseme watu wetu sisi tunajua mahali tuko kisiasa. Tuko pande ile kwa sababu hii serikali Kenya Kwanza na ODM iko na damu mingi kwa mkono. Vijana vile tulianza na maneno ya opposition demonstrations, maandamano, tulijua vile Wakenya wengi waliuawa, wengine wale walipotea enzi zile hawajawahi onekana. Tukuje maneno ya Gen Z, watu wengi wamepotea, hawajawahi onekana, wengi wameuliwa. Hii serikali ni serikali iko na damu kubwa mingi sana kwa mikono yake. Kwa hivyo hiyo mambo, kuna mambo mengi sana, ufisadi mwingi sana ambao unaendelea katika hii serikali. Na ni serikali ambayo hawazungumzii maneno ya ufisadi unless when they want to unleash State agencies to fight their political battles. Ukiona mahali EACC inaenda, ukiona mahali hizi mashirika DCI yanaenda, ukiona mahali KRA yanaenda, ni mahali ile wanajua wanataka kufinyilia kwa sababu is not singing to their tune. So hii serikali mtu anaenda pale ni mtu amepoteza mwelekeo, na naambia watu wetu tukue imara. Hatuoni ikiwa hiyo vitu hawajatufanyia chochote kule nyuma, wanaua ugatuzi na bado wanaua Wakenya, na wale Wakenya wameuliwa hawajawahi suluhisha hayo mambo, na watu wanakimbia kwenda pale, au ni watu wamepotea, and we wish them well. Lakini sisi kama Wakenya, Kenya is united in saying Kenya Kwanza, change your tack. You don't change almost to a man, you will be voted out in the next election. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Maendeleo, bajeti, watu wanazunguka wakichukua maoni ya raia, na hiyo mambo yote inatengenezwa na Treasury na inaenda bungeni, ikipitishwa inakuwa implemented. There is nowhere State House ina come in. So wale watu wanaenda pale, hiyo ni tumejua ni political brokers wanafanyanga hivyo. Ngojea ahead of 2027 you will see so many, so many political brokers going there, na hakuna kitu watafanya. It's a waste of time, waste of time, completely waste of time. Hawa watu wako hapo, ukiwaangalia one by one, who has made impact, which impact has he, either politically, development wise, kwenda kuzungumzia. So in this case, si ati kuna watu hawataki maendeleo. We are just saying before elections, Kenya Kwanza walitembea kila pale wakapewa maoni na wananchi. Sasa wako ofisi, si wa implement what they were given. You don't need people to go and kneel down and ndio maendeleo ipatikane. Hiyo ni siasa, na hiyo ni kuandamine kinara wa Wiper ambaye tunamjua kama rais mtarajiwa. Somebody is trying to cook political games ndio waende huko, watu wakuja hapa na pesa na mangunia thinking they will undermine. We know all those things, we are used. Games ni zile zile. Kwa hivyo si ati ni maendeleo, tunajua hii ni siasa and we know how to deal with politics.
Yu ona WhatsApp syitwa yakwa.
No tukwende Kiswahili na ndiye speakers we bwisa isu ni kwanza ile koti tunakuila no sebu kwa gwe mwende ready.